Ujauzito huleta mabadiliko mengi kwenye mwili wa mwanamke, na kwa miezi 9 mama mjamzito ana jukumu la kubeba mtoto na kuhakikisha amezaliwa na afya bora. Unapokuwa mjamzito, lishe bora ni muhimu zaidi kuliko hapo awali. Unahitaji zaidi ya virutubisho vingi muhimu kuliko ulivyofanya kabla ya ujauzito. Kufanya uchaguzi wa chakula bora kila siku kutakusaidia kumpa mtoto wako kile anachohitaji ili kukua. Pia itasaidia kuhakikisha kuwa wewe na mtoto wako mnapata uzito ufaao.
Mwanamke anafaa kuzingatia lishe bora anapokuwa mjamzito kwa sababu mwili wake mwanzo unapitia mabadiliko throughout the pregnancy. Kitu cha pili ni kwamba tunataka apate mtoto aliye na afya bora. Lazima mtoto amefikisha kilo angalau 2.5, akili yake kuna capacity ya kuperform certain functions, na pia lishe bora inazuia ku expose mama na mtoto kwa magonjwa mengi kama vile nervous defects, high blood pressure, osteoporosis, miscarriage. Hivyo basi mwanamke anafaa azingatie lishe bora kutoka siku ya kwanza hadi siku ya mwisho anapojifungua.
Unahitaji asidi ya foliki, kalsiamu na vitamini zaidi kuliko ulivyohitaji kabla ya ujauzito. Asidi ya foliki ni aina ya vitamini B inayoweza kusaidia kuzuia kasoro fulani za kuzaliwa. Iron itasaidia ukuaji wa mtoto wako na ubongo.
Kitu unafaa kufahamu kabla unywe supplements kama mama mjamzito, mwanamke mjamzito, ni kwamba unafaa ushauriane na daktari wako. Haufai kuamka asubuhi uende kwa duka ununue, hapana. Kuna supplements aina mingi kulingana na mwili wako. Kuna ambao mwili wao hauna enough folate, wanapewa hiyo folic acid. Unakuta wengine hawana enough calcium ama fiber, unapata wanaongeza ama iron wanaongezewa kwa mwili. Kuna dawa aina nyingi, kuna ile IFAS pale yenye serikali inapea wamama wajawazito. Kuna pia iodine supplements, kuna supplements aina nyingi, ila lazima ushauriane na daktari wako ajue kinachokufaa.
Japo chakula ni muhimu wakati wa ujauzito, vyakula na vinywaji kama vile vileo havipendekezwi wakati wa ujauzito. Vyakula vilivyowekwa kwenye jokofu kwa muda mrefu na aina fulani ya samaki sio salama wakati wa ujauzito.
Mojawapo wa vyakula hivi ni refined carbohydrates. Utapata refined carbohydrates ni kama white bread, ziko na high carbohydrate content lakini na mafuta mingi, lakini hazina fiber content yenye tumesema inahitajika kwa mwili kwa wingi. Kuna madawa za kulevya kama pombe, dawa za kulevya kama pombe, sigara zinasababisha slow birth weight na defects nyingi sana kama tunavyojua. Pia kuna seafoods kama sushi, sijui oysters, hizo ziko na mercury na mercury itasababisha defects kwa development ya brain ya mtoto. Pia anafaa azingatie kwa undani sana food safety, usafi wa chakula, chakula chake ni kisafi, kimetengenezwa wapi, chakula kimepikwa vizuri. Maana kwa saa hii akipata ugonjwa kama food poisoning unaweza ama ugonjwa kama listeriosis inayoletwa na listeria bacteria inaweza sababisha miscarriage. Kwa saa hii mwili wake unahitaji utmost care, na vitu ndogo ndogo kama uchafu kidogo unaweza mletea madhara mengi sana.
Kwa sababu ya mabadiliko mwilini, unaweza kupatwa na hamu ya chakula fulani. Wataalamu wa lishe bora wanahimiza kuzingatia ubora wa chakula unachokila na kukula matunda na mboga za kutosha. Aidha, wanahimiza kuzingatia mazoezi kama inavyoruhusiwa na daktari wako.
Kwanza unachofaa kujua kuhusu cravings za pregnancy, moja, zinasababishwa na mabadiliko katika mwili, hormonal, nutritional needs, sensory changes, ila mara mingi ni nutritional needs. Unapata mwili yako inahitaji calcium, lakini unapata unataka kukula kitu cha sukari. Ni mwili yako tu inakujulisha kwamba kuna ukosefu wa kitu fulani kwa mwili. Kumaanisha hiyo sio kitu mbaya, ila ukikuwa na cravings tunasema ukule ufocus on low calorie foods zenye ziko na calories kidogo kidogo. Unasikia unataka kutafuna kitu, unakula carrot pale. Na pia inafaa uzingatie frequency, quantity na quality. Unafaa kukula in moderation, usikule kingi, usikule mara mingi, lakini unaweza kukula unachotaka, lakini in low moderation, na pia calorific content yake ikuwe chini.
Kwa wiki 39 au miezi 9, Utabeba mtoto anayekua na hivyo ni muhimu kuhakikisha atazaliwa akiwa na uzito unaofaa bila kasoro yoyote kwa kuzingatia lishe bora.
Vegetables and fruits has no effect. When you have a plate.
Faith Ndeto, Undugu Afya.